Ebana, mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukuletea habari tofauti tofauti ambazo zina trend na kumake headline. Unaambiwa msafara wa Lissu warushiwa mawe Chato. Aidha, msafara wa mgombea urais Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu umepigwa mawe na watu wasiojulikana mkoani Geita. Tukio hilo limetokea jana jioni Jumanne tarehe 13 Oktoba 2020 mara baada ya Lissu kumaliza kuhutubia mkutano wa kampeni uliofanywa Chato mjini. Moja ya gari liliharibiwa vibaya likirushiwa mawe na watu wasiojulikana. Aidha, Lissu alisema kuna baadhi ya watu walimrushia mawe yeye na wafuasi wake wakati wakijaribu kuondoka baada ya kumaliza mkutano huo wa kampeni za uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba 2020. Aidha, Lissu aliendelea kwa kusema, tumekuja kufanya mkutano kwa mujibu wa ratiba yetu ya tume. Kuna wahuni wamekodiwa kutufanyia fujo, jeshi halijafanya chochote kuwadhibiti. Tumemaliza mkutano, tunaondoka, tumerushiwa mawe sana, alisema Tundu Lissu. Kutokana na hatua hiyo, Lissu alitaka magari yaliyokwa kwenye msafara wake yafunge barabara hadi pale gari la matangazo litakapofika eneo walilokuwepo, hali iliyosababisha mvutano mkubwa na jeshi la polisi. Na hata hivyo, Tundu Lissu aliendelea kwa kusema, tunahofia watachoma moto gari ya matangazo, tunabaki hapa tunasubiri polisi watulinde, mawe yanaendelea kurushwa, hatutoondoka hapa. Aidha, Lissu aliendelea kwa kusema, kama ni kudhibiti nguvu ya umma kumuondoa madarakani, tutabaki hapa hapa nyumbani kwake, tupigwe mawe hapo, tumekuja nyumbani kwa rais. Watanzania wafahamu, dunia inafahamu. Lissu aliendelea kwa kusema, baada ya kusubiri kwa muda, gari hilo lilifika eneo la msafara na msafara uliokuwepo pale uliendelea, ingawaje ulisababisha adha kwa watumiaji wengine wa barabara. Nini maoni yako kuhusiana na swala zima ambalo liliendelea mkoani Geita Chato mjini kuhusiana na msafara wa Tundu Lissu kupigwa mawe? Dondosha maoni yako kwenye comment section.